Kichenge. Oh, ameenda kibuzi. Imechafuka umesikia? Siweze kupita hapa kwa makini sana. Chizi kanaambia tena. Si mwana kiswaswadu. Ah, mjomba.
Samahani dada,
Bila samahani.
Naomba nikuulize.
Mhm.
Kuna mdada namuulizia anaitwa Rukaiya.
Rukaiya, kila kona Rukaiya, ukienda huku Rukaiya, ukienda huku Rukaiya. Rukaiya ana nini? Kwani hajaonekana mpaka leo?
Hajapatikana.
Majanga hayo. Baba naye anasumbua huyu. Sasa mimi toka nimekutana naye imepita, hii imekuwa ni muda mpaka leo hii bado sijaonana naye. Na nimekutana na kaka yake ananiulizia kuhusu Rukaiya. Mwingine sijui ndio mchumba wake, sijui ndio mume wake, ananiulizia kuhusu Rukaiya. Yeye tena ananiulizia kuhusu Rukaiya. Nimeshanichosha.
Sababu ya kazi umenipa nimtafute.
Sasa kwa nini umepewa ile jukumu la kumtafuta na utampatia wapi? Au una ndugu nao?
Ah, umenipa hiyo kazi nimtafute.
Na labda katika pitapita zangu nikimuona nitaambia.
Sawa basi, ukimwona nijulishe.
Ah, sawa mama.
Sawa.
Sawa.
Samahani kama nitakuwa nakusumbua au kama nitakuwa nakupotezea muda wako wewe kuja kunisikiliza hapa. Ila lengo langu ni kubwa, sio mbaya. Na kitu ambacho nimekuitia hapa.
Kwanza hapo hapo kaka, jambo gani?
Sawa, vizuri. Endelea kupenda.
Samahani kaka, sijui unaelewa. Yaani mwenyewe hapo nilipo kwa na mpenzi wangu, kwanza mimi hatuendani. Na hata hivyo nitapo nipotezea muda. Sijui unanielewa? Kwanza wewe ukijiangalia na mimi, mbona tuendani kaka?
Kwani mimi sana?
Hata kama usijalishe, kila ingawa mavazi yako, muonekano wako, ni mbona mimi? Fiskali kama mimi, angalia vizuri kwanza. Wewe vipi kaka?
Mambo sio mengi. Yaani umelipokeaje neno la nani la nilipokuambia nakupenda yani?
Sasa sikia kaka, nikwambie. Mimi usichukue kama wanawake wengine mtaani. Ushanielewa kwamba ukiwaleta unaweza ukawalaghai na ukawapata. Mimi namba nyingine. Isho kwamba na mpenzi wangu sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Na ukikatalika kubalika kwamba umekatalika.
Bwana msikilize sawa. Mimi binadamu kama wewe.
Kwa hiyo
Na moyo pia napenda. Kwa hiyo nakupenda, nikubalie.
Muonekano wako huo na mimi janga tu vizuri kaka, eh? Tunaendana.
Sawa, mimi siwezi kulazimisha. Unajua mapenzi ni hisia, si ndio? Kusema unipendi, mapenzi hayalazimishwi.
Kumbe unaelewa kwamba mapenzi hayalazimishwi.
Ndio.
Sasa kama hayalazimishwi, nachotaka kuambia, fuata mambo yako. Sikia kwambia, yaani kwa kuzidisha kwa sikupendi na sikuhitaji na sikutaki, mimi naondoka, sio unanielewa?
Baba, siku zote ulikuwa
Hebu salamu.
Usitaki kujua kama salamu au maongezi. Na kuuliza siku zote ulikuwa wapi? Una siku ya ngapi hujaonekana nyumbani?
Majukumu ya kila siku mama.
Kazi gani hiyo kila siku? Usiojua kurudi nyumbani kwako, usiojua kujua watoto wako wanakula nini, usiojua kujua matumizi ya familia yako. Unasema wewe kazi. Kazi gani hiyo? Miaka miaka nenda miaka rudi.
Wewe pilika pilika zangu sijui kwa.
Unasikia ngapi hujarudi nyumbani? Yaani wewe mimi sio kunifanya namna hiyo, kuondoka siku zote, sijui maisha yangu yanaendelea vipi, sijui mnaishi vipi. Leo ujue wazi mnafunga ile mlango kuwa hamna kutoka kwenda kokote. Ongoza nyumbani kabla sijaanza kuanza kukutana kutia na aibu hapa mtaani. Nyumbani. Nyumbani.
Mambo poa, mzima. Sasa kumbe nakaa hapa ndugu yangu. Karibu. Umeona? Naelewa shoga yangu, nakaa tu mwenyewe hapo nimepanga. Shoga umejiweza, niambie. Safi mimi hapa usinione hapa mwenyewe nimekaa hapa nimeshachoka.
Umechoka nini tena na wewe?
Nimetoka huko nimevuruga na majanga makubwa. Nimetoka huko wanaume wanaanza kunitongoza.
Wanaume.
Mtaani haya nao.
Nimekaa bwana kibaka huko.
Wapi na kibaka gani shoga yangu?
Yaani yule yaani haeleweki kuanzia juu hadi chini.
Mm.
Sura haonekani.
Mweusi.
Mweusi utafikiri kitu gani?
Kwanza ukoje ukoje nao unaviambia mara hivi mara hivi. Kwani ukoje ukoje?
Yaani yule jambazi yule, yani kibaka yule alikuwa amevaaje?
Ehe.
Alikuwa amevaa suruali imechanika, shati utafikiri anaingia watu 10.
Ehe.
Haeleweki yule kaka.
Yaani kwanza shoga yangu. Hivi mwanaume kama ndio kikondomo hivi ndugu yangu nani kichwani?
Huyo huyo na kikofia chekundu kama chekundu chekundu.
Eh, eh.
Huyo huyo ndo kanikaba.
Kwanza shoga yangu tulia.
Ndugu yangu sasa sikia nikwambie. Huyo bwana huyo mwanaume aliyokukaba wewe shoga yangu nakwambia. Kadi kutoka kumtongoza hapo chini ndugu yangu.
Amekutongoza
Kanitongoza ndugu yangu ninavyokuambia. Ninavyokuambia.
na akili zako utakuja umemkubali.
Shoga yangu sio kihivi shoga yangu. Mimi tena
Kama mkatalia mimi tena nikubali kama hiyo shoga yangu anatoka wapi mimi?
Hapo ndo mambo sasa. Wewe kama mpa vyake, mimi nitafikiri nimekubali. Sasa sikia, wewe mambo ya kukubali liwe kutongoza tuachane nayo. Mimi hapa shoga yangu kwa sasa kwambia. Nilikotoka huko nyumbani natafuta wiki nzima sipo nyumbani.
Dada, unajua koma wiki nzima
Kutoka nyumbani wazazi wangu wamenitafutia mwanaume nikaolewa shoga yangu, mwanaume yule mwanaume mkubwa mimi simwezi.
wanaume tena watu na wazazi wetu wa zamani wakamta kikoloni.
kwa kai shoga yangu.
Mimi sitaki kuolewa, amenitafutia mbaba, mimi baba yule mimi siwezi kumbeba, baba mkubwa ananizidi. Alafu yule baba yuko hapa. Mrefu. Na sasa kutanda bibi lazima apige magoti. Sasa watu wananitafuta kwa hapa shoga yangu. Hapa mimi sina sehemu ya kukaa, sina sehemu maalum. Hapa sina sehemu ya kukaa. Kwa hapa mimi kila nikakwamba sehemu ya kulala ni Steve.
Sikia shoga yangu.
Hiyo wiki nzima umetoweka. Sijui yaani kwa ulikuwa unakula wapi, unalala wapi, unavaa nini? Na kwa ndio uko wewe ndugu yangu nakwambia hii wiki nzima ndio mpale wako.
Sasa mimi ninalala kokote, kama hapa nimekuja nikakwama kwa mashoga zangu na kuenda huko nakaa siku mbili tatu natoka. Navaa nguo za watu nakuja huko siku mbili tatu natoka. Kwa hiyo na wewe nikija kwako nikalala siku nzima usiniulize mambo. Kwa hiyo ninavyoishi hivyo hivyo. Kwa hiyo kama na hiyo siku sasa unajua ni siku ambayo nimetoroka.
Tayari ndio nakusikiza na ndio
Nimetoroka kabisa ile siku, siku ya shughuli ya ndoa, mwanaume anakuja kuwa ndio ile siku ambayo
dada. Sasa ndugu yangu sio tena udugu unaona natamba naye shoga yangu. Sababu mimi sinaga za mbamba shoga yangu.
hapo hapo ninakupenda.
Wewe sikia udugu wangu. Hapo kwa kuhifadhi maisha yaani mimi sina baya. Lakini shoga yangu tunaomba turudi nyuma. Wewe shoga yangu binadamu. Umeoa nyumbani umenifia mtu anapeleka wapi? Nakupeleka hapo udugu wangu.
Sikia nikwambie, mimi nakupenda shoga yangu unavyojua, ushanielewa eh? Lakini shoga yangu ushauri nakupa utakuja kujua shoga yangu. Rudi tu nyumbani kaongea na ndugu zako waambie jamani mwanaume mimi simpendi.
Ndio enda nyumbani ukaongea ukweli, jamani mwanaume mchagua mimi simtaki. Unapiga kidogo kwa shoga yangu, mashamfunga ndio nini ndugu wangu?
Huyo pale mwanaume mkubwa. Simwezi. Sasa wewe baada ya kunishauri sema sawa njoo hapa tukae hapo usihangaike shoga yangu tufanye kazi. Eti rudi kwa wazazi wako. Wewe usimtibue mimi hapa wewe naona tu kama unanichanganya.
Shoga yangu sikia nikwambie, sio nakuchanganya shoga yangu.
Mimi sina baya. Shoga yangu sikia nikwambie, wewe kama unaona kwa sura napendeza, nimekaa mimi kwa bibi yangu mimi daila. Wewe binadamu umeumia nyumbani unapeleka wapi? Sina hata mwana nyekundu ndani. Bora urudi kwenu, umeona atakupeleka hospitali, umekufa atakuzika.
Sikia nikwambie, unasikia nawe tu unazidi kunivuka unazidi kunichanganya. Wewe hapa umeshaoa nini? Mimi naenda zangu.
Ndugu yangu, nimekuita. Kukuita kwangu mimi nimesikia kwamba unatoka na mume wangu. Samahani dada, mume wako? Mume wako yupi dada yangu? Mume wangu leo ni wanaume wengi wanapita dada yangu. Nimeambiwa kwamba wewe unatembea na mume wangu, la kwanza. Pili, nikaelekezwa mpaka mume wangu alipo, na sehemu ambayo nimeelekezwa mume wangu alipo ndio unapoishi wewe. Samahani dada yangu, sasa sikiza tatu, mimi siwezi kutembea na mume wako. Kwa hiyo kutembea na mume wa mtu mimi siwezi. Una hakika kweli? Kwanza ninavyokuheshimu dada yangu, siwezi kabisa kukuongopea. Na nikisikia nikiona tena, yaani dada yangu nakwambia kabisa, siwezi kutembea na mume wako na sita tena, yaani siwezi kusema dada yangu, niamini. Basi mimi ninakupa taarifa. Wewe nimeambiwa unatoka na mume wangu. Kama hutoki na mume wangu, na kama hutoki na mume wangu, ninakwambia siku nikikuta naye, siku nimesimama naye, siku nimeambiwa kwamba uko naye, nimekuja nimekukuta, Dada yuko
Mtu achokufanya hutosahau katika maisha yako yote. Ah, ila tu mdogo wangu nipitie. Ah, salimia mwanaume huyu.